Lakini tunaitaka serikali iajiri walimu. Tunao walimu waliosomeshwa kwa kodi za nchi hii zaidi ya 180,000 ambao hawajaajiriwa. Walimu 180,000 waliosomeshwa katika vyuo vyetu vya kati vya ualimu pamoja na vyuo vikuu wako mtaani. Ni wataalamu waliosomeshwa kwa fedha za walipa kodi wa taifa hili. Ni fedha za wakulima ambao watoto wao ndio wanatakiwa waende shule wakakae bila walimu. Fedha za wakulima ambao watoto wao wametoa fedha hizi zinazotumika keshi kununua ndege, watoto wao wakiachwa wakae kwenye miti. Serikali ije na mpango wa kuwaajiri walimu angalau 35,000 kwa mwaka ili kuondosha tatizo la walimu katika mazingira ambayo hauna madarasa, hauna walimu. Dhana ya kuondosha ujinga kwa watoto ni dhana inayoimbwa bila kuwekewa mipango madhubuti ya kuondoka kwa uhalisia. Na ndio maana watoto wa viongozi wa serikali wa nchi hii wanajua shule hizi haziwezi kuondosha ujinga, hawapeleki watoto wao. 35 kwa watoto wetu. Tumekwenda kununua ndege keshi ambayo tungeweza kukopa, tunawaacha watoto wanasoma chini ya miti. Hotuba ya Waziri Mkuu haionyeshi namna ambavyo watoto wetu watahakikishiwa kupata madarasa. Kwenye eneo hili ACT Wazalendo tunataka serikali ifanye yafuatayo. Kwanza, mara moja ipeleke fedha za ruzuku kwa maana capitation grants kwa shule ili watoto wetu waweze kusoma. Na tumekuwa tukisisitiza serikali inafanya hivi kwa kuwa viongozi wa serikali wote watoto wao hawasomi kwenye hizi shule. Hizi ni shule zinazofundisha watoto wetu wawe na uwezo wa kwenda kupiga kura, lakini sio shule zinazoandaa viongozi wa nchi hii. Viongozi wa serikali wanapeleka watoto wao kwenye shule ambazo watoto watapata elimu na wataweza kuwa viongozi na wataalamu katika taifa hili. Shule hizi za masikini wa Tanzania karne ya 21 ndio zinazoachwa watoto wakasome chini ya miti kana kwamba wako enzi za ujima. Watoto waende sasa wakasome wakiwa hawana stationaries na wazazi wao wamepigwa marufuku wasilipe ada, na serikali wakiona michango wanapiga marufuku michango isitolewe. Tunaitaka serikali ipeleke fedha hizi mara moja ili angalau watoto hawa.